Tena kongamano la kimataifa la uwekezaji limeingia siku yake ya pili hii leo katika kaunti ya Kisumu. Kongamano hilo limetajwa kuwa na uthibitisho wa maono ya pamoja ya kuibadilisha Nyanza kuwa kivutio cha uwekezaji na uwezo mkubwa katika kilimo, uchumi maji na miundombinu, utalii na viwanda. Ukanda huo, mtazamaji, umetangaza kuwa tayari kwa ushirikiano kwa kimkakati ambao utachochea ukuaji wa uchumi na kujenga maisha endelevu. Mwanahabari wetu Judy Cherono Omondi yuko kwenye kongamano hilo na sasa tunaungana naye mbashara atupatie maelezo zaidi kutoka kwake. Judith.
Asante sana mwenzangu Frida toka sehemu zetu za studio pale Nairobi. Kwa hakika ni kongamano ambayo imeleta watu wengi toka mbalimbali kama vile nje ya nchi ya Kenya na pia wenzetu wa Kenya hapa ambao wanafanya biashara mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais alifaa kuja katika kongamano hii siku ya pili, lakini alituma awakilishwe na naibu wake Rais Profesa Kithure Kindiki ambao ameambatana na wenzake ama viongozi wengi kama vile mawaziri mbalimbali kama vile John Mbadi, nimeona Wandayi na yule mwingine wa elimu, pamoja na magavana wengi kama vile sita kutoka nchi kama sehemu kutoka katika Nyanza na vile vile Magharibi. Na sasa hebu tu tujiunge na wale ambao wawekezaji ambao wako tayari kuja kufanya biashara katika Nyanza, na naomba tu ili ujitambulishe majina zako. Karibu kwenye runinga ya TV ya NTV. Jitambulishe majina na utuambie ni kwa nini huko hapa siku ya leo.
Yes, kwa majina naitwa Vincent Oyugi Jr. I'm the MD of Gig Connect na Gloryvin Investments. Niko hapa because of the function that is happening here and Nyanza Investment Conference, na kwa sababu ni hali inaleta maendeleo kwa watu wetu wa kutoka region ya Nyanza. Kuna opportunities nyingi, what's being discussed from the inside, and for that reason people who have been invited here has got a chance to grasp something that they can take back to their counties now that we have got almost all governors from the Nyanza region wako hapa ndani.
Na ni nini ambao ama ni nini ile ime stand out kwa lugha ya Kimombo? Labda tuelezee tu kwa siku ya leo.
The most important thing is the conference is for investment opportunity that covers the entire region of the Nyanza region. Nyanza region covers both Nyanza and Western region because I've got governors from Western. And an opportunity that the national government, through support to the county governments, our people from this community can be able to get the benefit that comes from the investments that's being discussed currently.
Asante sana kwa maoni yako. Labda pia kama nilivyowaambia kuwa hatuko peke yetu, tuko pia na wageni toka nje ya nchi. Ningependa tu kujiunga na mmoja ili atueleze ni nini kile ambacho kimemleta hapa Kenya, hasa Nyanza. Welcome, sir. I would like you to introduce yourself on camera and then you tell us why you are here.
Oh, hi. Thank you very much. Thank you very much. My name is Momin. I'm the CEO of Dubai Real Estate, and we have come all the way from Dubai to showcase whatever we have to offer to Kenyan investors and also to look opportunities vice versa as well. So it was too good to be here and then looking at wonderful crowd in these event, and especially the county government has been so helpful towards, and the hospitality has been amazing. And it's so good to see that there are a lot of talented people in this country as well. Investment-wise, it's going to be great. And I think people should look into more investments towards this region as well, and as a whole in Kenya as well. So looking for foreign investment. So this type of events like conferences do help the government, and the national government and the government of local government as well. So to set up the tone for international investment to come to this country as well. So like I said, my team, Dubai and ourselves will be happy to see if there are any avenues we can probably help the Kenyan government and the private sector development as well, and to add values to the economy. And also to see, explore opportunities in Dubai as well. I will welcome everyone to see Dubai as well, come to Dubai, see Dubai and get that experience and apply here as well and see how it can have an impact and add values to your country. So it's been amazing, really, and thank you very much for having me as well. Thank you.
Asante sana. Na kama ulivyosikiza, amesema kuwa yuko tayari kuja kuanzisha biashara yake hapa Kenya na hata hapa kama vile Kisumu ama sehemu nyingine yoyote. Amesema kuwa kuna nafasi nyingi na watu wengi hapa wako na hiyo talent ya kufanya kazi mara mingi sio tu hapa Kenya, hata pia anasema mnaweza pia mkaenda nchi ambao wanafanya kazi yao pale Dubai na United Kingdom kufanya biashara. Na kwa sasa na kurejesha tu studio Frida, mengi zaidi ni hapo saa 1 na saa 3.
Nam, asante sana mwanahabari mwenza Judy Cherono akitujuza mengi hapo kutoka kaunti ya Kisumu.